Nimesikia mbiu.
Hata kama umemwona mwenzako ameharibika kiasi gani, usimpige, msaidie. Hakuna ugumu wowote unaopitia ambao Mungu hakujua kwamba utaupitia. Badala ya kulalamika kwamba Mungu, mbona napitia hili, muulize, nisaidie nijue unahitaji nijifunze kitu gani. Kama hutamjalia Roho Mtakatifu. Hivyo basi, kwa dakika hizi chache ninakuita tena. Mimi sijui mahitaji ya watoto wako, ila wewe unajua. Hivyo basi ukaseme na kila mmoja, ukaseme naye akakusikie wewe, ili mwisho wa somo hili akiri ya kwamba wewe ndiwe ulinena, ila ulimtumia binadamu tu. Nifiche nyuma ya msalaba wa Calvary, ili utukufu ubaki kuwa wa kwako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema wengi wanakosea hapa. Linasemaje? Wengi wanakosea hapa. Ukielewa jinsi ambavyo watu wengine wanakosea kwenye maisha, itakusaidia wewe kufanya vizuri zaidi. Ikiwa kuna kizazi ambacho kina faida kubwa huenda kuliko babu zao, ni kizazi hiki. Katika faida ya ufahamu, katika faida ya hekima na ujuzi. Nikiwa na maana kwamba kizazi hiki kina uwezo wa kupata material ambazo wazee wao walikuwa wanapata kwa shida sana. Leo hii unaweza ukatembea na ka iPad kadogo au kasimu kako, lakini kana vitabu zaidi ya 7,000 ambavyo ilikuwa inamgharimu mzee wako aliyekuzaa wewe kwenda maktaba alipe, asome hapo, apate vitu vipya. Kizazi hiki kina uwezo wa kulala na maktaba kwenye simu, iko hapo, anapata kila kitu kabisa. Sasa bahati mbaya ya kizazi hiki ni kwamba ni kizazi ambacho pamoja na kupata material mengi kiasi hiki, ni kizazi ambacho kimeathiriwa na mfumo wa maisha unaotaka kufanikiwa bila kupambana. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani kila kitu ni rahisi, kila kitu ni rahisi. Akitaka photocopy hana haja ya kwenda kwenye mashine, simu yake ina photocopy. Akihitaji kwenda mahala fulani, wakati babu yake alikuwa anatumia hiyo kutembea na kufika hapo, kizazi hiki kinaweza kupanda daladala akaenda akafika hapo, au akatumia video call akaongea na mtu, mambo yakaisha kabisa. Ni kizazi ambacho kiko tayari kulipa fedha ili kupunguza nguvu zilizozidi mwilini kwa kwenda gym, lakini hayuko tayari kutumia hizi nguvu alizonazo kupata fedha. Kama hujanielewa sema rudia. Yaani yuko tayari kwenda gym alipe pesa akanyanyue vyuma ili kupunguza nguvu za ziada ambazo zipo kwenye mwili wake, lakini hayuko tayari kutumia hizi nguvu kulima shamba zimuingizie fedha. Ila yuko tayari kulipa fedha apunguze nguvu, sio kutumia nguvu kumuingizia hela. Mwangalie jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Ni kizazi kigumu sana, lakini kikiwa kimesimama mbele ya wazee, kinataka kionekane kwamba kina ujanja kuliko hao. Mungu atusaidie sana. Wangeliweza kutumia walichonacho vizuri, huenda wangepiga hatua kubwa kuliko wazee wao. Lakini bahati mbaya sana, nani wa kuwashtua ili wajue ya kwamba wana fursa na nafasi kubwa kuliko babu zao, ili wabadilishe hizi fursa kwa maendeleo ya kiroho, ya kimwili, ya kiafya. Kizazi ambacho kimekuwa na teknoloji kubwa kuliko bibi zao, ama teknoloji hii inaweza kumulika tumbo na kumjua mtoto jinsi alivyokaa, wakati bibi yake alikuwa hawezi kitu kama hiki. Leo una uwezo wa kukaa hapo tu, daktari anakupaka mafuta, anaweka katochi kake tu hapo, ambako huenda huyu dokta angelikuwepo miaka 100 iliyopita angeitwa mchawi. Unawezaje kumwona mtoto akiwa ndani? Kizazi hiki. Mara kadhaa ukiona nikisimama hivi nikiongea hivi mnavyonitazama, Mnaweza mkaona kama vile kuna kundi siongei nalo sana, ila kuna kundi naongea nalo zaidi kila nikisimama. Ninaumizwa na vijana ambao hawajajitambua, maana kuna hatari kubwa. Wakishindwa kujitambua sasa, watajitambua wakiwa wamechelewa sana. Kwa hiyo inabidi tuanze kuwashtua mapema. Usione nikiongea hivi, kuna watoto wako hapa wana miaka 12, wana miaka 9, wana miaka 7, wananisikiliza. Sifanyi mchezo wa kuigiza. Ninajua watanisikiliza leo akiwa na miaka 7. Haya maneno hayaondoki, atakuja kuyakumbuka akiwa na miaka 20. Atakuja kuyakumbuka. Kuna mchungaji alikuja akasema hivi, atakuja kuyakumbuka. Kwa nini nasema hivi? Mkiona nchi zote zilizoendelea ni kwa sababu waliwaandaa watu wao miaka 100 mbele. Sisi tunasema tumuandae leo tu, aishie hapa. Mungu atusaidie sana. Nikianza kuwatajia watu nao wakubali kwenye Agano la Kale, kwa kuwa kwa nyie ambao mmenisikiliza sana mnaweza kukisia hata kabla sijaenda mbali, mnaweza kusema hawezi, lazima atamtaja fulani. Nitaka kuambia watu ambao siwapendi kwenye Agano la Kale, sio kwamba nawachukia, lakini tabia zao zilinichosha. Listi ninayo kabisa. Siwezi kuzaa mtoto nikamuita Gehazi hata siku moja. Siwezi. Ukitaka unielewe, kasome tabia za Gehazi, atakuchosha hata wewe. Lakini kuna watu kwenye Agano la Kale nikiwasoma nasema hawa tabia zao na wakubali hawa. Hawa wana cha kunifundisha. Si kwamba walikuwa wakamilifu, hapana. Ila katika maanguko yao waliinuka tena. Haleluya. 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 Siwezi kumaliza mwaka mzima sijamtaja Caleb. Mzee wa miaka 70, 80, sorry. 80 na ngapi bwana? Na 5. Anasimama anamwambia Joshua, nipe mlima huu. Na anaeleza anasema, tangu wakati ule ambako Mungu alisema nasi, tangu wakati ule nikiwa na miaka 40, anasema nguvu zangu hazijapungua. Haleluya. Wakati kuna makundi mengine, makabila mengine wanalalamika, wanasema umetupatia maeneo yasiyotosha, tuongezee. Caleb anasema mimi usiniongezee, nipe mlima ambao kila mtu anauogopa. Haleluya. Na anajua kutumia fursa kweli kweli yule jamaa, msimuone vile. Ana nguvu, anasema nina nguvu. Joshua akamwambia nakupa mlima huo, nenda, una majitu yako hapo, lakini nenda. Caleb akatangaza dau. Alikuwa na binti kwake anaitwa Aksa. Alikuwa binti mzuri, kila mvulana anakuja hapo anataka kuposa. Caleb akamtazama binti yake akasema, huyu binti yangu ni fursa. Habari ya jioni. Akatangaza anasema, anahitaji kumuoa binti yangu ni kijana yeyote jasiri ambaye nikienda kuwapiga hawa jamaa atakuwa na mimi. Akajitokeza mwanamume mmoja anaitwa Othniel, akasema mimi naenda kupigana ili nimuoe Aksa. Akaenda akapigana na akashinda. Haleluya. Japo niliposoma tena nilijua kwamba yule jamaa nilidhani ni mtu wa maana, lakini nikagundua Aksa alikuwa na akili kuliko jamaa. Baada ya kusoma maisha yao nikatazama nikasema sawa sawa. Lakini kuna ndume moja ambayo kila nikihubiri lazima niitaje, mwana wa Yese, Daudi. Haleluya. Ndiye mwanaume pekee mpaka leo ambaye mbinguni kuna mtaa wake. Yaani utafika kule Dar es Salaam, Sam Nujoma Road, Mwai Kibaki. Lakini mbinguni ukifika kuna mtaa utakatiza, tabia mtaa wa Daudi. Nikajiuliza, huyu jamaa alikuwa na ubora gani mpaka Mungu anatuma mtu anaitwa Nabii Samueli, anaambia nenda katika nyumba ya Yese, nimepata mtu. Sifa anayomtaja nayo anasema nimempata mtu anayeufurahisha moyo wangu. Na usije ukamcheka Samueli akifika pale anachanganyikiwa, maana aliambiwa mtu. Kwa hiyo alipofika hakumuona mtu. Kila anayekuja sema itakuwa ni huyo. Akitoa kichupa chake Roho Mtakatifu anambia sio huyo.
Mwisho anamwambia Mungu, mbona Mungu naye ananyamaza? Ongea na Yese, usiongee na mimi. Mimi nilimaliza mjadala na wewe. Nilikwambia kwa nyumba ya Yese kuna mtu. Yese ndiye akwambie. Ndipo swali linakuja, je, watoto wako wote wako hapa? Anasema kuna kamoja ni kavulana. Yaani ingekuwa wanajadiliana au vingeandikwa vyote, angemwambia ulivyokuja uliniambia unatafuta mtu. Watu ndio hawa nimekuletea. Ungeniambia hadi katoto ningekwambia. Nitazame vizuri. Haijalishi wanakuhitaji, ila kuna jina Mungu analokuita tofauti na lile ambalo watu wanakuita. Nilikuwa nasoma jinsi ambavyo Ukristo ulitumika kuwa colonize, kuwafanyia ukoloni wa Afrika. Kuna vitu nilisoma vilinitisha sana. Nikasema kumbe ndio maana wale jamaa walikuwa wanakuja, tunafikiri wamekuja na dini, lakini walikuwa na mpango mwingine tofauti. Kule Amerika katika kumbukumbu zao za weusi wanaita Black History, kuna Biblia moja inaitwa Slave Bible. Ile Biblia kuna mafungu yameondolewa, ila kuna mafungu yaliandikwa kwa herufi kubwa. Mafungu kama yafuatayo: enyi watumwa watiini mabwana zenu, yamewekwa kwenye mafungu ya Galatia kama hakuna mtumwa wala huru, mtu mume wala mtu mke, sisi wote ni wamoja katika Kristo, yalinyofolewa kabisa katika ile Biblia. Huku kwetu tukaletewa mengine ya kwamba mtoto wa Nuhu alilaaniwa, ambaye amezaa watu weusi, watu wakaamini hiyo theory. Kumbe ambaye amelaaniwa alikuwa ni Kanaani, na inaleta shida mpaka leo tunavyoongea hapa. Kitu chochote kizuri tunasifia wazungu, sema jamaa huyu anakuja kwa wakati kama mzungu. Ukivaa vizuri asema anajua kuvaa vizuri kama mzungu. Na tunaisema inaingia kwa watoto, inaendelea kuingia katika psychology. Tunasema kuna sehemu ya ubongo wetu inaitwa subconscious, ni sehemu muhimu sana, inatunza vitu unavyovidharau. Kwa unaongea hivyo inaendelea kukaa, inakaa kwa mtoto, anakuwa anaamini mzungu ni kila kitu. Lakini kwa taarifa yako nimekuja kugundua kama kuna watu waliopendelewa ni sisi. Ukitaka ujue, nenda kwenye nchi zao, muulize tu mzee Masaju hapo nje, mwambie mzee, ukienda kule unakula nini? Hawana chakula wale jamaa. Yaani kila kitu artificial, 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 artificial. Mzee Mark Finney alikuja hapa kwenye mikutano kule Mwanza. Kila siku tupo kwenye gari, wakati tunarudi anaongea kitu hicho mpaka mzee amechanganyikiwa, anarudia hiyo hiyo. Anasema tunzeni maembe yenu, mna maembe mazuri sana. Tunzeni mananasi, mna mananasi mazuri sana. Sisi huku sasa kizazi hiki unisikilize vizuri. Fungua kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5. Nikimaliza hapo nafunga Biblia, tunaingia kwenye maombi baada ya kufafanua haya ninayosema sasa. Ukifika hapo sema amina. Samueli wa pili sura ya 5. Kama hujafika sema nisubiri. Nataka nisubirie nione watu wanaosubiriwa wanapekua mpaka dakika ngapi. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Usitucheleweshe. Nenda yaliyomo kule nyuma kabisa kule, utaipata hapo kwenye Agano la Kale. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Nataka niseme hili kabla sijasoma. Sina maana hii tafsiri ndiyo bora kuliko zote. Hakuna tafsiri bora kuliko zote. Ila soma tafsiri zote ili uweze kupata maana. Msomaji mzuri wa Biblia hategemei tafsiri moja. Haleluya. Sikiliza hii fungu la kwanza. Kisha makabila yote ya Israeli yalimwendea Daudi huko Hebron na kumwambia, tazama sisi ni mwili na damu yako. Hapo awali Shauli alipokuwa mfalme wetu, wewe ndiye uliyewaongoza Waisraeli vitani. Na Mwenyezi Mungu alikuambia, utakuwa mchungaji wa watu wangu Israeli na utakuwa mkuu juu ya Israeli. Fungu la 3. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme Daudi huko Hebron, naye akafanya agano nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Halafu wakampaka Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli. Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala, na alitawala kwa muda wa miaka 40 huko Hebron. Alitawala watu wa Yuda kwa muda wa miaka 7 Na miezi 6. Na huko Yerusalemu alitawala watu wa Israeli pamoja na Yuda kwa muda wa miaka 33. Fungu la 6. Baadaye mfalme na watu wote walikwenda Yerusalemu kuwashambulia Wayebusi waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo. Lakini wao wakamwambia, hutaingia mjini humo, kwani vipofu na vilema watakufukuzia mbali. Walimwambia hivyo kwani walifikiri kuwa Daudi asingeweza kuingia mjini humo. Hata hivyo, mfalme Daudi aliteka ngome ya Sion, yaani mji wa Daudi. Funga Biblia yako unisikilize sasa kwa dakika zilizosalia chache. Unapomwona mtu katika mazingira yote jinsi alivyo, katika mafanikio yake, kama hujui historia yake unaweza ukadhani alifika hapo kwa urahisi. Lakini kama akakaa chini akakusimulia alikotoka, ndipo utajua mambo yafuatayo. Heshima haitafutwi kwa kuombwa, ila heshima inapatikana kwa matokeo ya ulichokifanya. Haleluya. Haleluya. Nenda jeshini, hakuna cheo cha upendeleo, kuna cheo cha matokeo ya kazi. Kwa ukiona mtu amepewa nyota jeshini, sio upendeleo, kuna kitu amekifanya. Daudi anapoonekana na sifa zote nilizokuambia, watu hawajui yafuatayo. Alikuwa ni mchunga kondoo, sifa ya kwanza. Mtoto aliyedharauliwa nyumbani kwao, ambaye hata kwenye vikao vya wanaume haitwi. Na kulikuwa na mgogoro kati ya yeye, kati ya mzee Yese na mkewe. Mgogoro ulikuwa mkubwa sana. Na huenda ingelikuwa ni kizazi hiki tungesema tukapime DNA. Mmenielewa? Leo yangesema tukapime DNA. Lakini ukaendelea hivyo. Na mara nyingi watoto wa namna hii wana tabia ya kuteswa pale nyumbani. Maana ikitokea kazi ngumu yoyote, mpeni Daudi. Akijitokeza mtu mmoja kumsaidia, huenda ni Othniel, huenda anaambia wewe acha, mwache apambane mwenyewe. Na huenda wanamuuliza baba yao, mbona lakini unamtwisha Daudi mizigo mizito hivi? Hataki kusema, lakini akirudi kwa mkewe anamwambia, mbona huyu hafanani na wenzake? Na mama anajitetea, anajaribu kujitetea, anasema lakini muangalie pua ya babu yako kabisa. Jamani, yapo hayapo haya? Anajaribu kuelezea lakini haiwezekani. Mwisho mama anakuja kugundua kwamba haka nisipo katowesha kakaenda mbali, huyu mzee atakawekea sumu huyu. Ndio baadhi yenu mnaonisikiliza mlilelewa ujombani. Nasikia mpeleke kwa mjomba wake huko. Na Mungu alio ajabu, wanaoteswa namna hii wanakuwa na bahati sana. Haleluya. Unashangaa ndiye anayetoboa kwenye maisha. Mwisho akasema sasa ujombani hakawezi kwenda, na hapa kanateseka. Mama anapeleka pendekezo. Wanawake wana nguvu, wakijua kuitumia vizuri mambo yataenda sawa sawa. Wana nguvu kubwa ya ushawishi kuliko unaofikiria wewe, kubwa ya ushawishi. Akasema sasa huyu tumpeleke kwenye kuchunga kondoo, akae huko. Kakapelekwa kuchunga kondoo huko. Kumbe unapompeleka kuchunga kondoo unamwandaa kuwa mchungaji wa watu. Haleluya. Naomba unisikilize, hakuna ugumu wowote unaopitia ambao Mungu hakujua kwamba utaupitia. Badala ya kulalamika kwamba Mungu, mbona napitia hili, muulize, nisaidie nijue unahitaji nijifunze kitu gani. Haleluya. Yuko kule anapambana. Ukitaka ujue alipambana na vingapi ambavyo hata baba yake na mama yake hawajui, msikie siku anaongea na Sauli, anaenda kumkabili Goliath. Sauli anauliza, huyu ni nani huyu ambaye anasema anaweza kupambana naye? Maaskari wenye uzoefu wamekuwa wanasema mlete. Anakuja pale, anaulizwa CV. Nimesemaje? Nilikuwa nampenda sana marehemu Ruge. Vijana wanaweza wakamfahamu kuliko wazee. Yule mwanaume alikuwa ni mwanaume mwingine. Ule ubongo ulikuwa smart. Wakati ana recruit watu wanaokuja hapo Clouds FM, Clouds TV, moja ya sifa zake kubwa ambazo anasifiwa nazo ni kwamba mtu atakuja na vyeti vyake vyote, hahangaiki na cheti.
Anakuambia wewe umesema unaweza kutangaza redio, ndio. Mic hiyo hapo. Cheti sio mgogoro, mic hiyo hapo, tangaza. Sikiliza nikwambie, kuna mambo unayapitia kwenye maisha yako. Laiti ungelijua Mungu anakuingiza kwenye kozi ili uweze kufikia mahala fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Anapoongea na Sauli huyu bwana mdogo, nguo alizovaa ni rubega ya Kimasai, maana ni wanatokea katika makabila ya wafugaji. Anavalishwa nguo za kijeshi, hazimtoshi. Kwanza ni kubwa, maana ni nguo za Sauli. Anazitoa zote, anamwambia mimi sijazoea kupambana na haya. Na anaona huyu mzee ili asilazimishe kuvaa manguo yake, ngoja nimpe CV kidogo. Anasema unavyoniona mimi sina training za kijeshi, ila mimi nachunga kondoo. Anasema nikiwa nachunga kondoo, kuna wakati simba anakuja kushambulia kondoo. Anasema ndipo mimi ninampiga yule simba na dubu. Na anasema wakati mwingine ninampokonya mwana simba akiwa amemkamata mtoto wa kondoo mdomoni mwake. Wewe kabisa, ingekuwa leo tungeweza, unaongea ukweli au unatufunga kamba hapa? Sikia nikwambie kwa nini anapitishwa yote haya. Ana uwezo wa kumshambulia dubu na simba bila kumdhuru mwanakondoo. Tunatafuta kiongozi ndani ya kanisa, mzee wa kanisa, shemasi mkuu, mkuu wa majengo, ambaye atamtazama mshiriki hivi, ajue namna ya kupambana na adui aliyeko ndani ya muumini bila kumuumiza muumini. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa hiyo sasa. Ni kana kwamba Mungu anamwambia Daudi, ninakuandaa kuwa mfalme, lakini kosa ambalo wenzako wanafanya wanapoona mtoto amenyakuliwa na simba, wanatumia silaha na nguvu kubwa kiasi kwamba wanaua simba na mwana kondoo. Daudi, wewe sitaki ufanye hivyo. Usishangae siku moja anapambana na Sauli, anamkuta Sauli mahali, anaambiwa na vijana wake, Bwana amemtia mikononi mwako, ua. Anamtazama Sauli, anasema lazima nitofautishe vitu viwili, ubaya wa Sauli na Sauli mwenyewe. Nipambane na ubaya, lakini muokoe Sauli. Anashika upanga, anasema mimi ni nani hata nianze kumpiga mti wa mafuta wa Bwana? Yaani kwa lugha nyingine, ana makosa yake, amekosea, lakini natakiwa nipambane na makosa, nimwache akiwa hai. Ndugu zangu mnaonitazama, katika makosa ambayo tunafanya makanisani, sisi wenyewe kwa wenyewe, mwenzetu anapokosea tunashindwa kutofautisha kati ya kosa na mtu. Tunaviingiza vyote kwenye kapu hili moja, vyote. Unapiga kosa, unapiga mpaka unampiga na mwenyewe. Unakuta mtu ambaye alipaswa kuambiwa njoo ukae miguuni pa Yesu, anaulizwa, na wewe unakuja kanisani? Na wewe kweli umo? Anakwenda kutoa sadaka, mtu anamwambia hivi, na wewe Mungu anapokea sadaka yako? Sikiliza nikuambie, unayenitazama, ni rahisi namna hii. Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Nani kati yetu angekuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Bwana amwambie Bwana, mimi naweza kusimama? Sikia nikwambie, anaeleza Paulo vizuri habari ya haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Anasema Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo, analo la kujisifu, ila sio mbele za Mungu. Kwa nini? Anasema kwetu atatupiga mkwara sana Ibrahimu, ila akifika mbele za Mungu anasaluti. Kwa nini? Mungu anajua vitu vya Ibrahimu ambavyo sisi hatuvijui. Alafu akikoroma tu Mungu anambia Ibrahimu, unakoroma nini? Niweke TV watu waone. Mwisho anamwambia Mungu, yaishe, yaishe baba, yaishe. Mungu atusaidie sana. Sikiliza uliyeko hapa. Daudi alitiwa mafuta mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ya kwanza na mzee Samuel.
Alivyomweka ile mafuta ilipotelea pale, hakuna aliyejua nani anaishi. Na mimi nawatangazia wote mlioko hapa, fuata kanuni ya maisha, itakusaidia. Heshimu kila mtu. Kuna watu wamepakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kitu fulani, ila hawaonekani leo. Huwezi kujua uliokuwa naye pembeni hapo ni nani. Haleluya. Baba unanisikiliza, lea mtoto wako vizuri, lea vizuri, tumia kila njia utakayoweza kumlea vizuri. Hulei mtoto wako, unalea kiongozi wa kesho bila kujua. Hujui, uko naye tu hapo, umetulia naye tu hapo vizuri kabisa, uko hapo, huelewi kinachoendelea. Sikia, mtu anayekuja kwenye maisha yako yeyote, usije ukasema ninamalizana naye leo. Hapana, mtendee ukijua utakutana naye kesho. Pakwa mafuta ya kwanza, hakuna kilichoendelea. Na mimi nakutangazia leo, Mungu akikuahidi kitu sio lazima kitokee siku hiyo hiyo. Relax, tulia, wakati wa Bwana ndio sahihi zaidi. Mafuta amewekwa ni kweli, amejazwa Roho Mtakatifu ni kweli, lakini ni mfalme ambaye hajaapishwa bado. Hata yule bwana kule Kenya anaitwa nani huyu? Ruto. Anaitwa rais mteule. Yaani bado sio full rais, ila ni rais mteule. Kuna watu wako hapa, Mungu amekuweka kwenye level ya uteule. Haleluya. Upo kwenye hatua ya pili. Daudi alitiwa mafuta mara ya pili Hebron na kabila lake pekee wa Yuda tu. Kwa nini? Israeli wengine wote walimkataa. Nisikilize. Usije ukakataliwa mahala fulani ukafikiri Bwana hayuko na wewe. Bwana alikuwa na yeye lakini bado alikataliwa. Usije ukaenda kuapply kazi na ulifunga na kuomba, ukaenda kuapply kazi, ukafanya interview na ukakosa, ukasema Mungu ameniacha. Si kweli. Ishara ya Mungu kuwa na wewe sio kukubaliwa kila mahali. Kuna saa utakataliwa na ni mpango wa Mungu kataliwe ili akuimarishe zaidi ya hapo. Yuko pale kabisa, wakamkataa, akabaki na makabila mawili, akashughulika nao. Anatiwa mafuta mara ya tatu, ndio hii ambayo tunaiongelea hapa. Jamaa wakamfuata wenyewe, wakamwambia Mungu alishakupanga tangu zamani, tumekubali. Kuna watu watakukubali baada ya muda mrefu sana. Usiwe na tabu. Vijana, Mungu atakutia mafuta leo, lazima upitie hatua. Haleluya. Haleluya. Lazima upitie hatua. Unaweza ukabadilisha njia, lakini usibadilishe njozi. Haleluya. Badilisha njia, usibadilishe nini? Njozi ibaki pale pale. Huenda kuna kijana anatazama amepanga kuwa daktari, lakini akiangalia combination haija balance. Anaweza siwezi kusomea udaktari. Ukimuuliza kusema kombi haija balance. Na mimi nakwambia njozi ya kuwa daktari iache hiyo pale pale. Sio lazima uwe daktari kupitia form 6. Nenda kasome chuo upate sifa za kuingia chuo kikuu. Njozi iko pale pale, ila njia badilisha. Haleluya. Haleluya. Sijui kuna mtu analielewa hili somo hapa. Daudi mara tatu anatiwa mafuta. Mara ya kwanza hatambuliwi. Mara ya pili wanamgundua watu wa kabila lake tu, wa Yuda. Kuna watu hawatakuamini mpaka uthibitishe kivitendo. Na bahati mbaya sana, mambo yakiwa mazuri, undugu utatafutwa tu. Kasome hiyo story hapo kwa muda wako. Wanakuja Wayuda, Waisraeli wengine waliomkataa, wanasema wewe ni ndugu yetu, wewe ni nyama katika nyama zetu, ni mfupa katika mfupa wetu, kama ile ya ndoa. Maana yake ni nini? Ukifanikiwa kila mtu ni ndugu. Wanasema huyu unamuona huyu bwana huyu? Hey, mama yake kule kijijini, huyo baba anayemzaa huyo mama. Sasa kwa upande wa baba yangu mimi, mpaka unahangaika kuconnect. Mwisho anasema sasa namuitaje? Binamu.
Lakini subiria mambo yaharibike. Kuna saa hata kujitambulisha na wewe hawataki. Kama ungeelewa hili, nimekwambia wengi wanakosea hapa, na wewe usije ukakosea. Utambulisho wako mbele za Mungu ni mkubwa kuliko utambulisho wako mbele za watu. Haleluya. Haleluya. Hivi wanavyokuona hivi, Mungu anakuona kitu kingine kabisa. Wengi wanakosea hapa. Anaanza kuona watu wananiona, watu wanakuonaje na kuhusu nini? Mungu anakuonaje? Hicho ndio kitu cha msingi kuliko vyote. Hapa naongea na mtu ambaye kuna dhambi na kuhangaisha. Umejaribu kuiacha umeshindwa, unajaribu kuacha umeshindwa. Na kuna saa hata kuja kanisani unaogopa ukikumbuka. Maana unasema naenda kutubu nini sasa mbele za Mungu? Naenda kuongea naye kitu gani? Maana kama ni kutubu nimetubu nimerudia. Wewe ninaongea na wewe sasa hivi. Mungu akiulizwa kule mbinguni, ni nani huyu? Anasema ni mtoto wangu ninayempenda. Akiambiwa lakini mbona yuko hivi na hivi na hivi, anasema niko busy kumtengeneza. Haleluya. Unamjua Samsoni wewe? Nakuuliza, unamjua Samsoni wewe? Yule jamaa alikuwa bure kabisa. Mama yake alijitahidi, hakunywa pombe wala hakula kitu najisi. Lakini akazaliwa mpaka anakufa hajaoa. Umenielewa? Lakini muone tu anaenda huko kwa Filisti huko anapata kasichana. Alafu cha ajabu analipa na mahari. Alafu anapotea. Umewahi kuona mtu wa design hii? Anakuja kukumbuka mke muda umepita, ndipo anasema hivi nililipa mahari. Siku hizi kuna mnaita memes, sijui mnaitaje, vichekesho vya mitandaoni vinachekesha sana. Mmoja anasema mpigie mpigie simu, huenda amesahau mpo kwenye mahusiano. Anapokuja kukumbushia mkewe anaambiwa baba mkwe ndiye anamwambia, anasema nilidhani umemchukia, maana tangu lipe mahari hujafanya nini? Hujakiuka. Sasa kwa kulinda aibu tu isije katokea kwenye ukoo wetu, nikamuozesha besti yako ambaye yule mshenga mliyekuja naye. Mshenga bahati kamwangukia. Mzee akamwita mshenga akamwambia, bwana, ili tusiharibu mambo, chukua mzigo. Sawa sawa kabisa. Samsoni anakuja kusema, anasema awamu hii sitalaumiwa, nitakachowatendea hawa jamaa. Anakwenda anatafuta watu wa kumsaidia kazi. Nani atakayekubali kumsaidia kazi? Alafu anakuuliza, unasema tukapigana? Anasema ndio. Tukapiga Filisti, ndio. Kwa kosa gani? Wameninyang'anya mke. Ulivyotoa mahari ilikuwaje? Nilienda miaka 3. Sasa mwenye kosa hapo ni nani? Hakuna mtu aliyemuelewa. Mwisho akaenda kukutana na mbweha. Sababu hawa ndio watanielewa. Huwezi kunielewa mpaka ukague tabia za mbwa na ndoa zao. Najua kuna mtu anaanza kuwaza, mbwa wanaweza kupigana kabisa kwa ajili ya ndoa ambayo haina msingi. Mmenielewa? Sasa hawa ndio watanielewa hapo. Akawashawishi wakaelewa, akawafunga moto kwenye mikia yao, na anawaambia kabisa, ili ujue aliongea nao. Kwa nini walienda kuchoma mashamba ya Wafilisti tu? Hawajaingia kwa watu wengine. Mimi natokea kwenye ukoo wa Kipare ambao ulikuwa ni wa kichifu, hatari kabisa. Kwa hata nikimhubiri Yesu hivi nina haki zote. Wakichoka walikuwa wanaweza kutuma fisi ambao wanaenda kula ng'ombe na mbuzi za watu wengine. Lakini ili ujue ni fisi wa kutumwa, hawaji kwa ukoo wa Mbaga yeyote, hawagusi. Ndipo watu wanashtuka, fisi gani ambao wanajua kabisa mazizi? Ndio wanajua hawa ni wa ukoo fulani. Sasa tufanyeje? Nendeni mkawaombe msamaha. Wewe inakuwaje hawa mbweha wanaenda tu kwenye mashamba ya nani? Wafilisti. Alafu wanamaliza zoezi wanafia humo, habari inaisha.
Na kuna mtu aliwaona akasikia Samsoni akiongea nao. Ndio maana wazee wa Kifilisti wakauliza ni kitu gani kimetokea? Mtu mmoja akamwambia, sema ni yule Samsoni Mwisraeli. Akasema leo tunaenda kupambana naye, lazima tummalize. Wakakaa kikao, wakaenda na majeshi yao. Ndume iko kwenye pango, anajua watakuja. Ameenda kwenye pango, amelala. Huenda anakunywa kajuisi kake kamzabibu, mimi sielewi. Huku majeshi yamevamia nchi yao, wanataka kuwaua. Wazee wa Israeli wakamwambia, jamani, msituue, mnataka nini? Wakasema tutawaacha endapo mtatuletea Samsoni. Akawahi haraka sana, wazee wakaenda akamwambia, kijana wetu tunakwisha. Samsoni akamwambia shida ni nini? Akasema wamekuja jamaa hapo wanakutaka wewe. Na yuko honest kabisa. Anaambia wazee ambao haijafungiwa kitu chochote kile, mpya, mnifunge. Hii ni tofauti na Delila. Anasema mnifunge, mnipeleke, ila kwa masharti haya tu, ninyi wenyewe msiniangukie. Ni kosa la jinai wacha Mungu kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Kosa la jinai, usije ukafanya kitu kama hicho hata siku moja. Hata kama umemwona mwenzako ameharibika kiasi gani, usimpige, msaidie. Ni aibu kwa mwanajeshi kumwona mwenzake amepigwa risasi na wewe unamalizia. Tunabeba hata maiti. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaharibu yule mwanaume, mnajua historia yake. Akachanganywa na Delila, akatoboa siri, akatobolewa na macho, habari ikaisha na nywele zote zikaisha. Siku moja nguvu zikarudi, akaambiwa twende ukacheze, akakubali. Akafika pale akasema maneno haya: Ee Mungu, unirudishie nguvu zangu mara hii tu, nalipa kisasi kwa mgogoro wa macho yangu haya mawili. Nisikilize, haijalishi umechemsha kiasi gani kwenye maisha, kuna nafasi ya pili bado. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi ya ngapi? Ya pili bado. Mwambie Bwana, nipe nafasi ya pili tena. Haleluya. Daudi yeye alitiwa mafuta mara ngapi? Mara tatu. Naomba usimame. Ni kosa gani ambalo wengi wanakosea? Ni kukata tamaa kabla ya kufikisha njozi yako. Usikubali. Daudi hakukata tamaa. Na wewe unanisikiliza, hiyo dhambi yako isikukatishe tamaa. Usikubali kuachia mpaka Yesu atokee mawinguni. Mshikilie Yesu, mwambie nakung'ang'ania mpaka unibadilishe. Mshikilie, mwambie sikuachi, damu yako ndio pekee itaniwezesha, sikuachi mpaka unibadilishe. Niliona video moja, bwana mmoja amekunywa pombe analia, lakini kilio chake anamlilia Yesu. Watu walikuwa wanamkebehi, ila nikamwambia mmoja alirushia, nikamwambia sikiliza, msimkebehi bwana. Kuna siku Mungu anasikia maombi yake, atatendewa kitu tu. Amelewa yuko chaka, anasema Mungu wangu nisaidie, nimelewa. Baba Yesu nisaidie, nimelewa. Sasa unajiuliza, Yesu alikupa pombe? Lakini angalau akiwa amelewa anamkumbuka Yesu. Ile njozi yako ya kufikia utakatifu wa Kristo Yesu isife. Haleluya. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, isife. Namba mbili, ile njozi yako ya kuinuka kiuchumi isife. Hata kama unaona kuna vitu vinakusumbua kiasi gani, isife. Vingine hutakamilisha wewe. Hata Daudi hakujenga hekalu, alikuja kujenga Suleiman. Lakini material alikusanya nani? Daudi. Haleluya. Haleluya. Nimetaka niongee haya mkiwa mmesimama. Usikubali kuwa mjinga, kubali kuwa mtu mwenye hekima. Mwenye hekima huacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Acha ujinga wa kusema nakula vyangu nife, utakuwa mpumbavu. Acha mpaka vitukuu vikija vinasema aliwahi kuishi mtu mwenye nini? Mwenye haki, kwa hizi mali alizoacha. Sijui mimi naongea na nani, ila nakutia moyo, usikubali kuachia.
Haleluya, haleluya! Mpaka tuwaangushe Wayebusi. Daudi aliwaangusha Wayebusi, mji ukaitwa Sayuni, mji wa Daudi. Hadi leo ule mji unaoshuka ni Yerusalemu mpya, Sayuni, mji wa Daudi. Mungu anatafuta watu ambao hawakati tamaa. Sauli alifeli, alikuwa ni mtu wa kukata tamaa. Usikubali. Haleluya, haleluya. Tunapoenda kuomba sasa na kuachia dakika chache, tafakari ndani ya moyo wako, mwambie Yesu mipango yote ya kiroho, mipango ya kimwili, mipango ya kiafya. Hata kama unatamani makambi yakiisha Mungu akufanyie uponyaji fulani, mwambie. Unatamani abariki biashara yako mahala fulani, mwambie. Unatamani akubariki upate ajira mahala fulani, mwambie. Chochote kile mwambie. Makambi haya yawe ni sehemu yako ya kupakwa mafuta ya kiroho mapya. Fumba macho yako na kuacha dakika chache, sema na Mungu. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakutukuza maana ulikubali siku ya leo tuweze kuliita jina lako. Wengi wanakosea hapa, wanapoona kuna ugumu katika jambo fulani wanarudi nyuma. Daudi hakukata tamaa. Daudi aliendelea kusonga mbele hata kama kulikuwa na ugumu kiasi gani. Daudi ulimpaka mafuta mara tatu, si kana kwamba yale ya kwanza alikuwa hayatoshi, ila ulimuonyesha kwamba lazima upitie hatua hadi kufikia ushindi. Yuko mtu anayesikiliza sasa ambaye amekata tamaa kiroho, maana kuna jambo fulani la kiroho kila akipiga hatua anarudi nyuma. Huenda ni utoaji wa zaka na sadaka, huenda ni matendo mengine ambayo yanakwenda kinyume na wewe, na anatamani sana ashinde, lakini anajikuta akirudi nyuma. Leo umemtangazia ya kwamba umempa nafasi nyingine. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani yake, ikalete badiliko. Kuna mtu ambaye anasikiliza sasa, ambaye ana changamoto ya kiuchumi, kila akipiga hatua anaona kama anarudi nyuma. Kuna mtu anatamani kufunguliwa katika maisha yake ya kiafya, katika maisha ya kifikra, katika maisha ya kimaendeleo kwa ujumla. Baba, ninakusihi, ikiwa ulimtendea Daudi, ukamtendee naye tena. Asikate tamaa, asifanye kosa la kukata tamaa, aendelee kushikilia msalaba wa Kalvari hadi mwisho. Ninakusihi ukampatie utakaso, nakusihi ukampatie nguvu ya ushindi, nakusihi ukampatie uponyaji. Aliyekata tamaa akaisikie sauti yako ikimsemesha tena, mwanangu, bado niko pamoja na wewe. Ninakutukuza ewe Mungu, kwa kuwa kwa mwanzo wa ufunguzi wa makambi haya umetupatia nguvu mpya, tukaisikie sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki.
Umesikia mbiu, Yesu